Sasa cha msingi kwanza sasa hivi mimi nilikuwa naona usimwambie kama mimi nakuja hapa.
Eh. Dad. Daddy. Dad.
Oh.
Wewe kweli kweli utakuwa chizi. Yaani unaona, yaani unapoelekea unakuwa chizi kweli.
Hey. Sema nini? Hebu jaribu kuendelea kumuelezeelezea, yani six pack kapanda hewani.
Ehe.
Hii ndinga ana lakini.
Ndinga ana. Amna mtu kawaida, yani maisha yake ni wale watu, mtu anaonekana ni mtu tu wa kawaida kabisa. Lakini ni mzuri kweli.
Dress code pamba.
Kwani sina kuelezea tu kidogo, yani mali tu ili ni
Yaani sasa si ndio ili nijaribu yani kukupa yani kidogo mwongozo, yani nijaribu kukwambia ile hata kumpata tutampataje pataje. Unajua watu wa design hiyo na wenyewe wana watu wao. Hey.
hivi unajua mimi na
Chukua hata kichwa kichwa tu kwa wale. Lazima nao ujiekele. Yaani akiwa hivi na unafanya hivi. Unamkamata sekunde hizi.
hujui kama mimi na wewe naanza kunajua ni mimi. Mimi sikujui wewe Sabela, leo nianze kumdefine kaka watu yuko hivi yuko hivi, unachukua data zote. Ukiona kwenye simu yangu ukikuta tu picha yake nimeula wachuya.
Kwa namba umechukua.
Mtu nimetaka kumgonga gari namba nachukuaje?
Yaani Michelle unafeligi kitu kimoja tu, kitu hiki. Pale pale kaka samahani, naomba basi namba yako, mengine tutaongea hivyo juu kwa juu, afu mwisho wa siku unachukua namba ile Tigo Pesa, hata kashingi 200,000 hivi.
Uso una haya mdogo wangu.
Watu wa design hiyo ka 200,000, 100,000 nini sana chuani hawakwepi. Njaa kale inaonekana, sema ukijaribu kumtengeneza tengeneza.
Uso umeumbwa na haya unajua eh? Hivi kaka watu nimetaka kumgonga afu naanzaje kumwomba namba ya simu? Sio angenitaliza barabarani hapo.
Sasa ndio hivi, nimetaka kukugonga bahati mbaya. Sasa naomba uchukue namba in case of emergency. Call me anytime.
Wacha we.
Muda si mrefu tutakaa sawa.
Asante.
Tutarudi sawa, tutapiga stori wenyewe kama kawaida yetu. Mimi sijakuzoea ukiwa hivi yani. Kweli. Nishakuzoea nikija hapa tunacheka wenyewe tunagonga.
Mama. Mama dawa nimekosa mama.
Acha ninywe kwanza. Kwa hiyo umeona kuniambia kama mama anaumwa mimi nitafaidika nini labda kwa mfano? Mama yuko kwenye hali hii umeshindwa kuniambia? Kweli? Eh? Hata kama umenikataza sawa, lakini mama yuko kwenye hali hii umeshindwa kuniambia. Mpaka mimi nakuja kwa surprise, yani majirani mimi ndo wananipigia simu. Kweli? Kama mama anaumwa.
Imetokea ghafla, imetokea ghafla.
Imetokea ghafla wakati mama ananiambia karibia siku ngapi nzima amelala ndani anaumwa. Sawa, umenikataza sawa, sikatai. Lakini kumbuka mimi pia ni binadamu. Hebu kwa mfano sasa ndo imetokea. Mama natolea mfano. Mama amekufa. Ungeniambiaje labda?
Acha kauli zako za ajabu.
Nakuuliza ungeniambiaje? Natolea mfano. Huyu ni mama, kumbuka. Mambo ya ugomvi wetu mimi na wewe kule. Mama anaumwa yuko kwenye hali hata kuongea hawezi, umeshindwa kuniambia. Kwa maana mimi nashindwa okay, sina hela. Nashindwa kumsaidia hata kitu kidogo.
Mwenzio nimehangaika, yaani kuanzia asubuhi mpaka mchana nikasema hapana. Lazima hata kama ni jioni tu inabidi tuje, maana kuja muda huu kwako. Kwa kweli sina jinsi. Kikubwa hiki unisaidie tu mwenzio, yaani nimefika hapa.
Mungu.
Nijue tu mambo ya ujasiriamali. Kuna siku nakumbuka ulikuja na mdada ofisini kwetu.
Ah, okay, rafiki yangu.
Yule mdada sijui mjasiriamali, kidogo labda utanisaidia. Kwa hiyo ndo
Huyu anatafuta nini hapa? Wewe unatafuta nini nyumbani kwangu?
Adrian, kwani mimi kuja kwako kuna tatizo gani?
Huna sababu ya kuniuliza kuna tatizo gani. Ninachokitaka mimi wewe utoke na nyumbani kwangu usije tena.
Mume wangu, kwani shida nini? Mbona dada watu hana shida yoyote?
Hivi Adrian, kwani mimi nimekuja umekuta nimefanya kosa lolote nyumbani kwako? Au kuna baya nimefanya nyumbani kwako?
Wewe huna kwenu? Eh?
Itakuwa wewe sio mzima siku ya leo.
Huna kwenu mpaka uje kwa mke wangu mimi?
Mama, basi nimekuelewa, naondoka.
Toka.
Sawa.
Toka nje bwana.
Utanieleza huko huko ndani.
Kwa nini mimi nashindwa kumsaidia mama kununua hata dawa?
Wewe daktari. Wewe daktari.
Tony, tuheshimiane.
Sikiza.
Tuheshimiane. Sikiza nikwambie. Sawa, huyu ni mama yako, sawa, lakini tayari mimi nishamfahamu kama mama yangu. Hata kama hajanizaa, lakini nishamchukulia kama mama yangu. Kwa hicho ulichokifanya mimi sijapenda. Sijapenda kabisa, nakwambia sijapenda. Sasa ndo nakuuliza kwa mfano, kwa jinsi ambavyo hali ya mama nilivyomkuta, kashaharibikiwa kama vile. Wewe ungeweza kumstiri mama wewe? Ndio nakuuliza, ndio nilivyomkuta sasa ile hali ambayo nimemkuta nayo mama. Wewe ungeweza kumstiri mama katika hali ile? Wewe unakuwa binafsi kiasi hicho kwa sababu huyu sio mama yangu au?
Wewe Adrian, tabia ya kufukuza wageni umeanza lini? Naongea na wewe unaondoka, si ndio?
Hivi wewe lini umewahi kuniona nafanya kitu kama hichi?
Ndio nakushangaa hiyo tabia umeanza lini?
Mke wangu, nafikiri ni vyema sana ukaheshimu maamuzi ambayo nimeyafanya leo.
Maamuzi ya kwamba unanikuta na mgeni badala hata yani unge politely hata ungemwambia baadaye asije, sio kwa kitendo ulichofanya pale.
Mimi napenda kuishi na wewe. Napenda wewe uwe mke wangu milele daima. Sawa? Kwa nini sasa mke wangu ujaribu yani sijui kwa nini usitafute muda uniulize tena mara pili kwa nini mimi namfukuza wewe? Alafu wewe urafiki umeanza lini na watu?
Yule dada tu nimemzoea na kwa sababu alikuwa mfanyakazi mwenzako huko ofisini hivyo, kwani kuna ubaya gani? Yaani kwa nini umtaki au hutaki nizoeane na mtu yote?
Nilikuwa natamani rafiki yako abaki yule yule Brand.
Ndio hata kama umenikataza sana, lakini sio katika hali ya ugonjwa kama hivi. Mama hawezi hata okay, unaweza kumogesha mama wewe? Unaweza kumstiri kama nilivyomkuta?
Brandi, mama ni mgonjwa.
Kwa mama tena niache kabisa. Sijapenda. Na nakwambia kabisa sijapenda kabisa.
Mama, pole mama.
Asante. Nini tena kimetokea?
Achana na hayo. Ngoja niangalie utaratibu mwingine tujue jinsi gani tunapata dawa. Haya mama, nakuja sasa hivi.
Haya.
Haya.
Lakini na marafiki wengine unaowatafuta pengine hawatakuwa salama kwako au kwangu mimi. Hivi ni lini umewahi kuona nimemfukuza Brand?
Hapana, hujawahi.
Sasa wewe ujiulize kwa nini nimemfukuza huyo?
Ndio maana nimekuja ili nisikie kwako kwa nini.
Sitaki urafiki na watu. Yaani wewe uwe na marafiki wengine sitaki. Brand yule anakufaa. Mke wangu, mimi Adrian, nataka kuishi na wewe pengine maisha yangu yote. Sitaki kukupoteza.
Okay, basi nimekuelewa, ila niambie tu sababu, yani kwamba kwa nini basi, alafu then
Sababu ya vipi sasa? Si nimeshakwambia sababu? Nimekwambia tu sitaki tena marafiki wengine, uongeze wengine, baki na yule Brand. Hao wengine sitaki, yani sitaki kabisa yani. Sawa?
haya baba, yaishe. Nisamee mimi kwa kuwa mpekuzi pekuzi sana. Sije tukagombana kwa ajili ya watu ambao hatujui sasa hivi wanafanya nini, tukaharibu amani ya ndoa yetu.
Hayo ndo maneno ambayo nataka kuyasikia kutoka kwako.
Basi unapenda nikishuka.
Hapana, wewe si mke wangu na mimi napenda niishi na wewe. Eh?
Kamila, Kamila. Maana umeanza kuniita Kamila, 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 Kamila.
Tena
Kuhusu.
umekuja kufuata nini tena hapa ofisini?
Kwa mimi siruhusiwi kuja hapa ofisini.
Hivi Kamila, mbona unapenda kunisababishia sana matatizo na unajisababishia wewe mwenyewe matatizo?
Yaani mimi nakusababishia matatizo. Wewe ni mzazi wangu? Wewe ni mume wangu? Nina undugu na wewe?
Remember that I'm your best friend, Camila.
Alan.
Hivi unadhani leo wakikufunga hapa kwa kesi umeiba jambo kitu chochote hapa ofisini, nani mtu wa kwanza kuja kukusaidia?
Nahisi watu wangu wa karibu ambao ni zaidi yako wewe. Sawa, bosi wako yupo? Maana na shida naye.
Bosi hayupo, bosi hayupo.
Okay. Unaweza kwenda? Kwa sababu sijakufuata wewe.
Ah, Camila.
Mama, lazima utofautishe vitu hivi viwili. Kama unahitaji binti wa kukusaidia kuweza kukuhudumia, tutafute basi binti. Ila sio kwamba eti niingie na mtu kwenye mahusiano kwa sababu anakuhudumia wewe vizuri. Sidhani kama ni sababu sahihi ya kuingia kwenye mahusiano na mtu.
Mbona sababu anazo nyingi, mpaka kazi anajitolea kutafutia mwanangu, eh? Bado tu unaona sababu bado ndogo. Nikiumwa mstari wa mbele, kwenye shida yote mstari wa mbele. Unataka afanyeje tena? Unataka mtu aina gani wewe?
Hanisikilizi. Nilishamwambia asikanyage hapa. Bado anakuja. Hanisikilizi, nitakuwaje kwenye mahusiano na mtu wa namna hiyo?
Yaani Yesu anakuja kwenye matatizo kama hivi, naumwa anakuja. Pia huyataki. Unatakaje mwanangu? Lakini haya yote maisha mwanangu. Utakuja kujuta baadaye. Utakuja kutafuta mtu ambaye hataka kujali wewe wala mimi. Utahangaika peke yako mwanangu. Hebu angalia dunia, hebu rudisha kwanza roho yako. Kaa na mwenzio yule, mbona binti ambaye mimi naona ananifaa? Eh?
Sawa mama. Nimekusikia.
Nakuonea huruma sana kwa sababu nakupenda Camila.
Naomba kupita.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Alan, samahani, sio kwamba nakukebei, lakini wewe umekaa sana na huyu binti. Huyu binti ni mzima?
Michelle, huyu brain system yake mimi nahisi ina wadudu. Na kama utotoni mwake hajaumwa degedege, ule ugonjwa unakaa hivi unakauka ule, unasababishaga ukichaa. Mimi nakwambia ukweli.
Yaani sio kwamba nacheka mazuri, labda ana tatizo tuweze kumsaidia hata kwa ushauri.
Ndio hiyo degedege, tumpeleke hospitali. Haki ya Mungu nakwambia tumpeleke hospitali.
Sasa kama mimi hapa kosa langu ni mpaka ananipiga kikumbo.
Ah, hebu by the way, nilikuwa na shida moja na wewe. Yaani very serious kwa sababu jana bosi kaniambia ati
Twende ofisini kwangu.
Michelle, nitamuita.
Mwanangu, kila nikikwambia hutaki kunielewa wala kunisikia. Mimi yule mwanamke namuona ni mzuri, eh? Ana tabia nzuri, ana heshima, ana huruma. Angalia kama hivi nimeumwa, mtoto watu kajitolea kuja kunihudumia mimi, eh? Kanistiri. Yule mwanangu, unaonaje mkaa katika mahusiano mazuri, eh?
Mama, mahusiano yangu haya niachie mimi. Mimi nahisi ukiingilia kwenye mahusiano yangu tutakuja kugombana bure. Kwa sababu mimi ndo nitakuwa kwenye mahusiano na huyo binti. Basi hayo niachie mimi. Sawa mama? Maanake mwenyewe huyu binti mimi namjua, namuona anavyokuja. Sawa, nitakuhudumia mimi, nitahangaika mimi, wewe ndo mama yangu mimi.
Lakini mengine mwanangu, huwezi kunihudumia wewe. Hata wewe ukiumwa, kuna vitu vingine mimi siwezi mimi kuhudumia wewe. Inabidi utafute mwenzio wa karibu ndo akuhudumie. Eh? Mwanangu, kwani hutaki kunielewa? Binti mzuri kabisa yule, eh? Na ana heshima zote, ana sifa zote. Mtu anatoka huko anaacha shughuli zake, anakuja hapa, anakuja mimi hata kunikorogea uji, kuniogesha, kunifanyia nini, eh? Mwanangu, huoni kama ni binti nzuri jamani?
Ya, sawa basi baadaye baadaye.
Mr. Edward.
Niambie.
Niko nawe kwenye biashara muda mrefu. Tumekuwa tukijadiliana vitu tofauti.
Mhm.
Lakini leo na kitu naomba unishauri kwa sababu kinanichanganya kidogo. Na najua kwamba nikikaa na wewe mara nyingi ushauri wako unakuwa na function katika shughuli zako.
Mhm.
Bwana, mimi saizi na mke wangu tunakuwa tunagombana sana, na sababu kubwa ni messages zinaingia, sijui nani anatuma messages za ambazo Haziko sawa kusema. Yaani ananitumia message ambazo ni za mapenzi ambazo mke wangu anakutana nazo kwenye simu. Sasa badala ya furaha sasa mimi na mke wangu inakuwa tayari tena ugomvi. Umeona? Sasa nimejaribu mwenyewe, nimejaribu kutafuta nifanyaje, nimeshindwa. Nikaona ngoja nikuje nije nikuone. Wewe unishauri nifanye vipi kuhusiana na hili.
Kamila, nitakupigia. Nitakupigia baada ya muda mchache. Karibu Sabela.
Asante za kwako.
Salama.
Niambie. Umenitaje Sabela? Call me Sabela. Sabela. Haina swag.
Okay, I'm sorry, Sabela. Ulipata ujumbe wote kwa Michelle dada yako?
No. Alafu kama ni masuala yenu ya business mimi haya nihusu. Ila kama kuna ambalo ulimpa lingine ambalo hajaniambia unaweza kaniambia kwa sababu na muda mchache sana.
Unajua Sabela, last day umekuja pale ofisini, ulitokea kunivutia sana. Kiukweli kwa umri ambao nimeweza kufika sasa hivi, nahitaji niwe na familia yangu, yani nahitaji wewe uwe mwandani wangu mimi.
Wewe hicho kichwa hakipo. Hebu kwanza nikuulize swali. Hayo maswala ndio unaenda kumwambia Michelle aniambie mimi?
Exactly.
Hivi una akili timamu wewe?
Ina maana haumfahamu yule anayetuma message?
Sifahamu.
Kweli?
Sifahamu na namba sifahamu, nimejaribu kupekua zile namba na kufuatilia lakini bado mpaka sasa sijaweza kupata nani anafanya hicho kitendo.
Sasa lazima atakuwa ni mtu ambaye anakufahamu au umempa namba mwenyewe umesahau. So unajua tena ndugu yangu wewe, unajua wewe ndugu yangu, sikiliza nikwambie. Unaona hao michepuko michepuko, achana nao.
Mr. Edward. Na
Unaweza ukasema upitie mara moja, alafu ule mara moja kakwama. Tatizo ndo hilo.
Mr. Edward, sasa hivi yani hizo habari nimeacha kabisa. Yaani nimeacha kabisa. Yaani sasa hivi mimi na mke mzuri yule. Yule mke wangu mzuri, wewe unaonaje yule?
Wewe umeona umeacha, lakini huwezi kujua mtu amekufikiriaje baada ya mwaka mzima amekufikiria tena. Achana na hivyo vitu vyote. Ni vitu vya kupitia tu, umeshapitia sana. Mimi huoni nilivyotulia.
Yaani Mr.
Achana navyo.
Edward, nikwambie tu ukweli. Nashukuru ushauri, unashauri vizuri. Ila nampenda mke wangu. Na hivyo vitu nimeviacha, yani nimeviacha.
Ndio.
Umeelewa?
Viache, viache. Hata kama unagusia mara moja lakini isiwe kama, lakini mimi nakushauri uache tu.
Nashukuru kwa ushauri.
Kama unampenda mke wako, acha tu hivyo.
Nampenda sana, yani sana.
Labda ungekuwa unaishi kama mimi, sawa, labda, lakini una mke ndani. Hakuna haja ya michepuko.
Asante.
Eh?
Asante. Nimekuelewa Mr. Edward. Ndio maana huwa mara zote nakuja kwako.
Yaani unatoka hapo ndio kwambia dadangu upuzi kama huo, aje kuniambia mimi. Umekosa adabu. Huna heshima.
Unajua
Alafu kingine mimi na wewe hatuendani my dear. Yaani hufai kuwa na mimi.
Sabel, wewe ni msichana mrembo sana, haitakiwi uongee sana.
I know my dear, I know mimi ni mrembo, ila kwa wewe hata kidogo. I'm sorry.
Lakini Sabel, ungejaribu kusikiliza hisia zangu hata kwa muda mchache basi.
Kama una stories zingine, kama una issue zingine, unaweza kanitafuta kwa muda mwingine, lakini kwa hili Allen, I respect you kwa sababu wewe ni mtumishi ofisini kwetu, si ndio? Kwa baba yangu. Ila otherwise sina kingine cha kuongea na wewe, sina kingine cha kudiscuss na wewe. I'm sorry, I'm done.
Unajua hata kama sio leo Sabel, hata kesho itawezekana tu. My name is Alan, Mr. Positivity. Sijawahi kushindwa.
Mimi sitaki ulisi tabia Ya shangazi yako.
Cha kuokota?
Si cha kuiba.
Nimeokota. Labda Mungu ameamua kutupa sisi kwa staili hii.
Wewe nimeanza kuona matatizo yako muda mrefu.
Hivi unajua unanichosha?
Na kuchosha vipi sasa?
Maisha ya bongo.